Naam, basi ni Dr. SHARiFU Tiba Asili Tanzania is the king of the Tanzania, the introduction medicine in Tanzania. Basi moja kwa moja, today I'm going to talk with you and I'm going to speak with you together inshallah. Naam, subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, leo tunaendelea kufundishana katika masomo mbalimbali kwa wafuatiliaji, uwe Mkristo, Muislamu. Basi leo today naenda kuwafundisha vitu hatari sana. Naenda kufundisha talasimu nzuri, naenda kufundisha talasimu linaloleta mambo mazuri. Ili talasimu unaloliona ndani ya picha yetu hapa ni talasimu nzuri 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 sana. Basi talasimu hii unaweza ukaitumia katika masuala mbalimbali. Kama kuna mtu amekuuzi, kuna mtu unataka kupiga kisasi, basi huwezi kuhangaika moja kwa moja. Unachokitakiwa kufanya wewe ni kuweza kutoa kopi lako au ukaenda ukatafuta peni nyeusi au mark peni nyeusi, black mark pen. Basi unachotaka kufanya wewe mtazamaji na msikilizaji, unaenda unatengeneza kitu kama hichi, unaandika maneno ya namna hii, ushaandika vizuri. Ukimaliza basi unakaa unaandaa buhuri yako, na buhuri inatakiwa iwe ubani na wudi, vitu viwili vya namna hiyo. Basi unaanza kuandika chini, katika chini yake hapo unaandika jina la mlengwa, unatumia kalamu nyeusi. Ukishaandika jina lake, basi unainuia, unaiambia unainuia, unasema wewe ni kiumbe uliyekamilika, na lengo langu mimi ni kutaka kukutuma kwa binti fulani Fatuma, au kwa kutuma kwa Johni, au na kutuma kwa Ismaili, ukafanye moja mbili tatu, katekeleze maagizo yangu. Ukishanuia maneno yako mazuri au maneno yako mabaya, kwa sababu inafanya shari na inafanya na heri. Basi ukishamaliza talasimu lako hili unalichukua, unaenda unalitundika katika mti mkubwa kwa manuizi vizuri, sawa sawa, eh? Unaifunga juu na kakamba, alafu unaitundikiza juu ya mti. Na pia nyingine unaweza ukachukua ukapeleka katika sehemu ya ukatafuta wapi maji yapo, kama ni kisimani unaenda unalitupa katika kisima, au unalitupa katika mto, au unatupa katika ziwa au katika bahari, basi kwa manuizi yako mazuri. Na pia unaweza ukaitumia nyingine ya tatu, unachoma katika moto ukimtaja mlengwa unavyotaka awe. Ina maana inaandaliwa karatasi tatu zinafanya mambo mazito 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 sana. Ishara na kuaminisha na kwambia, ukiwa na imani kafanye jambo hili.